Mimi nataka niseme vile nilisema wakati nilikuwa hapa. Sasa tumenyorosha maneno ya Mumias. Mumias sasa kuanzia mwaka huu wale wanapeleka mazao yao Mumias, vile tunapatiana bonus ya chai beginning end of this year, the first year, hata nyinyi wakulima wa sukari mtapata bonus kama wale wengine. Ile imebaki sasa ni kunyorosha Nzoia. Pale kuna watu wametupeleka kotini, wanatuzungusha pale kotini, lakini mimi najua ya kwamba tukimalizana na kotini anytime in the near future, maybe a month or two from now, sisi tunataka kufanya ile usimamizi ambayo itafanya mambo matatu. Niliwaambia usimamizi ambayo italipa mkulima kwa muda, italipa bei ya sawasawa, italipa wafanyikazi na pia iweze kutoa bonus kwa wakulima wetu. It is time that we change the way we do our business in the sugar industry so that we can benefit farmers instead of benefiting importers. Kwa hivyo mimi niko tayari, na sasa kwa sababu Oparanya yuko hapa na anaelewa hii maneno ya Mumias, sasa mimi nitaungana na yeye na viongozi wale wengine wa sehemu hii tuhakikishe ya kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Hivi karibuni mimi nitatuma huyu waziri wetu Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa stima hapa Kakamega kwa ile mpango nilitafuta pesa ya last mile connectivity. Tumewapatia watu wa Kakamega shilingi bilioni 2 na laki saba, 2.7 billion ya kuunganisha stima watu 32,000 wapya. Hiyo kazi ya kusambaza stima iende kwa vijiji, hiyo ni kazi nimepatia huyo Opiyo Wandayi aanze kusukuma hapa, na usichelewe waziri, ukuje mapema, ungana na hao wabunge. Kila mbunge tumemueleza pesa ya constituency yake ni pesa ngapi. Sasa kila mbunge asimamie na atueleze mahali gani kuna giza, ndio tuweze kuweka stima, tuondoe giza ili tuweze kusukuma mbele maendeleo pamoja. Vile vile mnajua tayari tumepatiana kandarasi ile ya gold refinery hapa Kakamega. Contractor tayari yuko kwa ground hapa. Nitatuma Waziri Joho akuje ahakikishe ya kwamba ndani ya mwaka moja hiyo refinery iwe tayari, ndio tuanze kusukumana na mambo ya mining, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na mambo ya mining lakini haina usimamizi mzuri. We want to make sure that whether we are artisanal miners or whatever other miners, we have a program and a plan that benefits the majority of Kenyans. Hapa Vihiga, mnajua vile vile tuko na kandarasi ambaye atatumia shilingi bilioni 2.5. Huyo Ottichilo anajua. Tumeshakubaliana, mwanakandarasi yuko kwa ground. Vile vile tutafuatilia, ndio wakati tunasukuma maendeleo ya Kenya mbele, Kakamega hii isibaki nyuma. We must be together. Mimi nawashukuru sana. Kuna mambo mengine ambayo kwa sababu leo tumekuja sherehe ya ndugu yangu Oparanya, yale mengine nitakuja hapa Kakamega ziara ya maendeleo, na nitakuja tupangane na maendeleo ya Kakamega. Ile mimi nataka niwaulize, mimi niliamua ya kwamba hakuna haja ya kuwa na mirengo tena. Hatutaki siasa yetu ya Kenya iendeshwe na ukabila. Hatutaki tena migawanyiko katika taifa letu la Kenya. Ndio nikaamua nikasema, wacha nitengeneze serikali ama baraza la mawaziri yenye inawaunganisha Wakenya wote. Na ndio sababu hiyo huyu Mheshimiwa Oparanya akawa mmoja wao. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba this is not about short-term issues. There are things that bring us together as a nation. And there comes a time as a nation that the interest of Kenya supersede the interest Of political formations or the partisan interests of parties or the personal interest of leaders. There comes a time when the nation, the interests of Kenya, the prosperity of our country, the transformation of our nation, the unity of all Kenyans comes first. And this is such a time. Na ndio sababu sote tumekubaliana tutembee hii barabara. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Odinga kwa kukubali ya kwamba tutembee hii barabara ya kuunganisha Wakenya wote. Na mimi nataka nishukuru hawa viongozi. Kuna viongozi wameongea sana hapa kuhusu ODM. Mkiongea mambo ya ODM nikiwa hapo, muongee na sauti ya chini, kwa sababu mimi naelewa ODM kuliko wengi wenu. Ama namna gani? Naona Simba Arati hapa ananiambia wewe sijui pole pole, kala kala, ama namna gani? Si namna hiyo? Kwa sababu sisi tuko team moja. Mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM, si namna hiyo? Huyu Oparanya alikuwa deputy party leader wa ODM. Ule Joho alikuwa deputy party leader wa ODM. Sasa tuko na maswali ya kuulizana nini? Si tufanye kazi tu tuendelee pamoja ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Iko haja ya kubaguana hapa katikati? Ule alikuwa jana na ule ako leo na ule atakuwa kesho, si ni sawa? What is the problem? So sisi tuendelee sisi wote. Sasa nyinyi ambao mko deputy party leader saa hii mtupeleke polepole. Sisi tulikuwa hapo mbeleni, sisi tu ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So we want to work together so that we can bring the country together. Na wacha mimi niwaeleze, it is not necessary for one Kenyan to lose for another one to win. We can all be winners. It is not the case that one region must lose for another region to win. We can all win, and that is why we must structure a win-win formula for all of us as the people of Kenya. Kwa hivyo, na hiyo ndio mpango yangu. Mimi nimesimama hapo kwa win-win. Every Kenyan must be a winner if we have to be a nation. And that is why I am determined, and I want to thank my colleague leaders for agreeing that we work together for the greater good and the greater interest of the Republic of Kenya. Ile maneno imesemekana pale mbeleni, msamaha ni kitu ya muhimu na ni kitu mzuri. Kama kuna mahali tumekoseana na maneno, unajua huyu Tindi Mwale amesema matusi sijui nini. Sasa wengine wetu tumezoea matusi, so tunaendelea tu, mtu anakutukana unasonga, hakuna problem. Lakini hiyo kusameheana ni kitu mzuri, ama namna gani jameni? Sasa kila mmoja wetu, because we have to live together, we have to work together as a nation. Hiyo kusameheana, tusameheane mahali kumetokea makosa, tusameheane ndio tuweze kutembea kama Wakenya.